Wote tunawakimbilia, tunakuja kuwajulia hali kwamba jambo hili mlijue kwamba si kwamba ni nyinyi tu Kilombero, bali limetokea kwa nchi nzima pamoja na nchi za jirani vile vile limetokea. Bali niwaombe, wako baadhi ya watu sasa wanataka kutumia majanga haya katika masuala ya kisiasa, msiwaruhusu. Mimi nimeenda kule Kibiti, nimekutana na shida ya baadhi ya wanasiasa. Hawaendi kuwaangalia wale wahanga na kuwasaidia misaada, wanaenda kupiga maneno na porojo za siasa. Msiwakubali watu wa namna hiyo. Mkiona wanakuja waambie tupe hiyo misaada iliyokuja nayo. Habari ya siasa ni ya nini? Nyie wananchi mnachokihitaji, wahanga mnahitaji kusaidiwa, hamuhitaji siasa muda huu, au sio? Kwa hiyo msiwakubali hawa wanaokuja kupiga porojo huku. Waambie wasilisha michango yako kama ipo, wasilisha chakula kama kipo, nenda utakuja kuongea baadaye, sio wakati wa siasa wakati huu. Mmenielewa mama zangu? Waache wanawake, wanawake wanapata shida, na ndio maana sisi wanawake wenzenu tunawakimbilia, kwa sababu tunajua changamoto zinapojitokeza, anayepata shida ni mwanamke na mtoto. Uongo kweli? Ndio. Mafuriko yanapotokea, mwanaume anaweza akakimbia, wenzetu hao anakimbia wala hageuki nyuma. Sisi wanawake unakimbia unarudi, unasema nimemsahau mtoto, unarudi kwenda kumchukua mtoto. Uongo kweli? Kwa hiyo waache wanawake, wawaache wanawake kuja kuwageuza geuza, kuwaambia maneno yasiyofaa. Wakitaka waite wanawake waambie, nimekuja kuletea kitenge hiki, nimekuletea kanga hii, nimekuletea chakula hiki, nimekuletea nguo za watoto. Uongo kweli? Hey, si wakati wa kuja kupiga porojo, ni wakati wa kuja kuwasaidia wenzetu, kuwafariji wenzetu kwa mambo, kwa matatizo mliofikwa nayo. Ndugu zangu, pamoja na yote, sisi tumekuja na misaada mingi kama ambavyo mnaona gari iko pale na nyingine iko, maana tulikuwa tunashindwa mwendo, sisi tulikuwa na mwendo mkali na magari madogo. Tumekuja na bidhaa mbalimbali ambazo zitawasaidia wanawake, zikiwemo kanga, zikiwemo vitenge, zikiwemo nguo za watoto, zikiweko ndoo za maji, yakuweko mabeseni ya kufulia. Ndio tunachotakiwa kuwafanya wanawake wenzetu. Najua hizo ndio huduma wanawake wanazopaswa kupewa. Tumewaletea pamoja na chakula ikiwemo unga, mchele, sukari, mafuta. Huo ndio uhitaji ambao nyinyi wanawake mnauhitaji, au sio? Sisi Umoja wa Wanawake Tanzania tumesema tuwape pole kwa janga hili, endeleeni kuwa watulivu. Serikali yenu inajua jambo hili, inaendelea kuwashughulikieni kuhakikisha kwamba mnaendelea kuishi kwa amani na utulivu.
Mathalan hapa Lipangalala tutaambiwa wako 135, lakini wahanga wote kwa jumla ndani ya wilaya nzima wanafika zaidi ya 1000, lakini hapa Lipangalala tu wako 135. Kwa hiyo kuna wale wa karibu wataanza kufikiwa kesho na kuna wengine tutapakia kwenye kiberenge cha Tazara ili kiweze kuwafikia watu wa Mlimba na wao watapelekewa huko mbele kwa utaratibu mwingine. Tumekwenda tukifanya tathmini katika mkoa wa Morogoro, hali imekuwa ngumu kidogo mwaka huu kwa sababu tumekuwa na mafuriko Kilosa, tumekuwa na mafuriko Mvomero, tumekuwa na mafuriko Morogoro vijijini, tumekuwa na mafuriko katikati ya Morogoro mjini, tumekuwa na mafuriko Mlimba mara ya mwisho, Malinyi, Ulanga. Sasa hapa karibuni wiki iliyopita mpaka na Ifakara maji yamevamia. Kwa hiyo hali yetu kidogo ni ngumu, na kila tunapopata viongozi wa kitaifa kama nyinyi ambapo mnakuja kutupa pole na kutuangalia, tunapata hamasa, lakini pia tunashukuru kwa mapenzi yenu makubwa kwa mkoa wa Morogoro, na naomba mfikishie salamu Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano na Amiri Jeshi Mkuu, kwamba Morogoro tuna uhimilivu na tuna ustahimilivu na tunashukuru kwa misaada iliyotufikia, lakini hachoki mtu kuomba. Kwa hiyo tunaomba serikali iendelee kutuangalia kwa jicho la mapenzi na jicho la huruma. Kwa hiyo misaada mingine na sisi inapotufikia tunajaribu kuwafikishia wahanga wote kadri jinsi tutakavyoweza kuwafikia. Naomba niseme kwa hapa Ifakara Tuna maeneo mbalimbali ambayo yamepata dhoruba hii. Msaada huu tuliokuja nao hapa leo mama, ni kwa ajili ya maeneo yote.